ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Kabisa na kuhakikisheni. Anaweza kaachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema, ambaye jidhamini mwenyewe. Lakini amini leo anaumia, lakini unamuona anatetea vitu vingi sana kuhusu human rights. Kwa hiyo niseme waandishi wa habari ni kwamba mimi narudia tena, nimekuja kusema kwamba namuunga Mheshimiwa Lissu mkono, na ushauri wangu kwa kaka Freeman Mbowe, msaidie Lissu kuwa mwenyekiti bora. Kama una mashaka na leadership yake, njoo weka hiyo ingredients ya salt pale, kwa sababu utakuwa ni mjumbe kama tu tuende mbele. Na msingi wangu unajengwa na ile opinion. Mimi sina kinyongo na wewe kakaangu kabisa. Kutana Machame tusalimiane, lakini ikiwa itashindikana hata kusalimiana kwa sababu ya msimamo huu, nikwambie ukweli kabisa, sitajali sana, nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini nitaumia sana kama tutakutana migombani, tutakutana misibani, tutakutana kwenye harusi, tunao sherehe za watoto, alafu tushindwe kusalimiana. Lakini ukweli kabisa na kuomba msaidie Lissu kuwa kiongozi wa chama hiki. Amepay sacrifice kubwa kama ambavyo amepay sacrifice kubwa, na kuna maneno yanasemwa hapa, watu wamesacrifice, acha bana, watu wametumikia chama miaka 30. Unajua kuna utumishi mwingine umesababishwa pia na umri. Mimi ningetaka maana nianze miaka 30 iliyopita, ningeanza miaka 30 iliyopita labda ningeona miaka 10, ningeanzaje kwa shughuli za chama? Hata mama asingeniruhusu. Mimi nimeanza miaka 20 iliyopita. Amini kama kuna mtu amesacrifice kuliko watu wengine, sio sisi tunaoishi, ni wale ambao wamekufa. Mawazo hakuwahi kuwa mbunge, Deus Soka hakuwahi kuwa mbunge. Sasa tukianza kusema nani amesacrifice more, Ben Sanane amesacrifice more. Familia ya Ben Sanane imesacrifice zaidi kuliko mtu yote kwa chama hiki. Mimi nimesacrifice, nimekwenda jela, nimekimbia nchi. Nimekimbia nchi lakini sijakimbilia Katesh. Nimekimbilia Canada. Nimekimbia nchi. Nimekuwa mbunge miaka 10. Mimi na benefits za kuwa mbunge. Mimi nimepata faida ya kuwa mbunge. Mimi nimepata hela kuwa mbunge. Mimi nimepata connection ya kibiashara kuwa mbunge. Mimi nimepata contact kuwa mbunge. Kwa hiyo tunaposema tumesafa, wale ambao tumeshakuwa wabunge, tutaje na benefit ambazo tumezipata wakati tunapigania kazi. Ni muhimu sana. Mwenyekiti amekuwa mbunge miaka 15, sio? 15, amekuwa kiongozi wa upinzani miaka 10. Amekuwa mbunge hai huko kabla miaka 5. Ameshakuwa mgombea urais. Kuwa tu mgombea urais, hata ukifa hujapata urais, umeleta heshima kubwa sana katika familia yako. Yaani baba once upon a time aligombania nini? Mimi watoto wangu kuitwa tu baba wao alikuwa mbunge, kuna ego anayo. Kuna ego anayo katika maisha. Na hiyo ego inaweza kuwafanya wasio wajinga ama waka dream big kwamba dad can, sisi we have coming from, yani mimi na benefits za ubunge. Benefits number 1, my kids feel the benefit kwamba wakiwa wanasema na sasa baba yetu alikuwa mbunge for 10 years, is a human rights activist, wanapata breakthrough. Mtu asikudanganye, ukishakuwa mbunge familia yako ina breakthrough inazo. Pata mbunge tumepata posho. Kwa ni kweli tumepatiwa mateso, walio sacrifice zaidi sio sisi tunaoishi. Deus Soka hajafanya hata birthday ya miaka 35. Tuamini sisi. Tunaambia go young man, msiogope. Zungusha ngumi, zungusha ngumi, zungusha, twende. Ukiona polisi, ukipiga risasi, kanyaga maiti. Watoto tukawa mentor, wakawa madness about justice, madness about righteousness. Wameenda mbele, wamepigwa risasi. We must mean this business. Kama hatumaanishi biashara, tunauza damu. Ben Sanane hayupo, msaidizi wa mwenyekiti hayupo. Umeona kitabu cha Kabendera alivyosema, Ben Sanane aliuawa. Kwa kama kuna mtu amesacrifice most ni wale ambao familia zao zimeuawa. Aquilina hakuwa kwenye maandamano, alikuwa kwenye gari nafikiri, anapita kwenye yale maandamano, ikapigwa risasi, binti wa watu akafariki. Actually familia ya Aquilina imesacrifice most kwenye hii struggle kuliko sisi wengine wote. Sisi Lissu, mwenyekiti, Heche, nani, tumeshakuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Nakwambia oh, eti kwamba nilikuwa tu ni mwanaharakati afu sijui benefits za bunge, nitakuwa mjinga. Alafu ukizingatia mimi pia Mchaga. Yaani nakuwa mbunge miaka 10, nimeona kuna viwanja pale, nimeona kuna migodi. No, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hiyo sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit. Imetupa contact, imetupa heshima.
Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, hizi ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema. Meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanya interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi hii, nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa XMP. Sio umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua treatment kama VIP. Ni benefit. Sasa mwenyekiti kapata more benefit. Amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bunge. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.